Tunakwenda kuzidisha bidii zaidi kwa ajili ya kufanya delivery kwa wananchi. Kwa mfano, kiupande wetu sisi tunatakiwa tukamilishe makazi bora na salama, lakini vile vile na yenye bei nafuu. Kwa upande wetu sisi kwa Unguja tunajenga takriban ya nyumba 1620 upande wa Kisakasaka, tukianza na Kisakasaka A tunajenga 240, Kisakasaka B 548 na Kisakasaka C 312. Lakini sio hivyo tu, kwa upande wa Chumbuni vile vile tunajenga takriban ya nyumba 3000. Ambao tukianza na upande na phase ya kwanza ni takriban ya nyumba 1095. Sio hivyo tu, kwa upande wa Pemba vile vile tunakwenda kutoa huduma, tunajenga takriban ya nyumba 180 kwa upande wa Mabaoni, lakini kule kwa upande wa Polisi Laini Wete tutajenga nyumba takriban 120. Hii yote ni jitihada ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuhakikisha tunatoa huduma bora na tunaongeza ubunifu namna gani tunaweza kuwafikishia wananchi huduma. Miongoni mwa ubunifu ambao tutakwenda kuutekeleza ipasavyo, tumeandaa kitu kinaitwa PSHS, Public Servant Housing Scheme. Hii ni skimu ambayo inamwezesha mfanyakazi wa serikali anaweza kukatwa kidogo kidogo kupitia mshahara wake kwa muda wa miaka 25 na kuweza kupewa nyumba. Na naomba wananchi wafahamu kuna vitu viwili, kuna issue ya affordable house na kuna low cost house. Sisi tunajenga affordable house. Low cost house ni zile nyumba ambazo zinajengwa kwa bei ya chini kabisa, zinajengwa kwa bei ya chini kabisa, ambazo zinatumia light wall panels, ambazo hizi sidhani kama zitatusuti sisi kama Wazanzibari. Lakini nyumba ambazo tunakwenda kuzijenga sisi ni affordable house. Affordable house tunazijenga kwa gharama ya juu, lakini tunatengeneza mode of payment ambayo hata mama ntilie ana uwezo wa kuimudu kwa muda wa miaka 25 na analipa kidogo kidogo. Leo tukiangalia, ukipiga hesabu nyumba milioni 60, milioni 70 ukiigawa kwa muda wa miaka 25 unalipa kidogo kidogo, basi wewe mwenyewe unaweza kuipata hesabu. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa ku afford hizi nyumba. Lakini sio hivyo tu, sisi tumefogone our FDR kuipeleka kwenye benki kwa ajili tu kuwapa wananchi waweze ku afford. Kwa hiyo tumeanza sasa hivi kutoa elimu. Najua elimu hii walio wengi, watu ni wengi, almost tunazungumzia 1.8 million people kwa upande wa Unguja na Pemba. Tumeanza kutoa elimu hii kwa kupitia taasisi mbalimbali za serikali. Tumeanza na vikosi, lakini mawizara vile vile tutakuja kwenye communities vile vile kwa ajili ya kuwapa hii elimu ili waweze kuelewa ni namna gani wanaweza kumiliki hizi nyumba kwa kulipa kidogo kidogo kwa muda mrefu. Lakini vile vile tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawatoweza kabisa ku afford au tunajua kabisa afford. Mheshimiwa Rais katupa maagizo kwamba tuta retain 40% ya nyumba ambazo tunajenga na kuwakodisha kama alivyofanya hayati Abeid Amani Karume, kuwakodisha nyumba zetu za Michezani kwa wale ambao wana vipato vya chini. Nyumba zile zimewekwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye vipato vya chini, na sisi katika nyumba zetu ambazo tunajenga tuta retain 40% kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye vipato vya chini ambao hawatoweza kununua.